Kuna barua moja inasambaa kwenye mitandao ikionyesha kwamba kupatikana ama mtu kukuona ni gharama kubwa sana. Ni ukweli ama ni zile ni rumors?
Hapana, ina ukweli. Kuna gharama kidogo ambazo tumeziweka kwa ajili ya kuchangia. Alafu kusema Yesu alikuwa anafanya huduma zote za bure haina ukweli ndani yake. Mimi naweza kukwambia, unakumbuka aliingia kwa ZAKAYO? Unajua kilichotokea baada ya kuingia kwa ZAKAYO? Pesa zote zilikombwa. Yule jamaa kabaki mikono mitupu. Pesa zote za ushuru zilizokuwa ndani ya nyumba ya ZAKAYO zilienda wapi?
Haijaandikwa kwenye Biblia pale.
Haziandikwa kwenye Biblia. Basi wewe usomi Biblia. Kumbe unaniuliza maswali Biblia usomi.
Basi huyo Yesu alikuwa katili. Yaani Yesu alikuwa katili kiasi hicho kwamba alipoingia kwa ZAKAYO akakomba, yani akachukua kila kitu. Hakumwacha yule jamaa na kitu chochote, akakomba kila kitu. Kila kitu yani akakomba. I say, huyo Yesu atakuwa Mkongo, lakini Yesu kwenye Biblia hakuna mahali. Na ZAKAYO alisema nusu, yani alivyokuwa amejilimbikizia mali. Na ndio maana anasema nusu ya mali yangu nitawapa maskini. Yaani anatoa nusu ya mali yake. Na ikiwa mtu amemnyang'anya kitu kwa hila, atamrudishia mara nne. Anamrudishia, akusema mali zangu zote nawapa maskini. Na ikiwa nilichukua kitu kwa mtu, yani anarudisha mara nne, anatoa nusu kwa maskini. Upo lambalamba? Upo? Anatoa nusu kwa maskini. Sababu zile anasema kwamba ikiwa nilimnyang'anya mtu kitu kwa hila, ina maana vipo vitu alichukua vya watu, anavirudisha na anamrudishia mara nne na riba juu. Alafu zile za kwake anazobaki nazo ndizo ambazo anazigawa kwa masikini. Usikilize wewe lambalamba, nusu ya mali yake. Huyo unayemzungumzia hapo, huyo atakuwa Yesu wa Kongo. Huyo ni Yesu wa Kongo. Huyo ndiye ambaye tunaweza tukasema labda alipoingia Kongo akasomba dhahabu zote, akachukua kila kitu Kongo, akawaachia vita. Lakini Yesu wa kwenye Biblia hii, nisikilize wewe lambalamba. Yesu wa kwenye Biblia hii katika Luka 19 tanza mstari wa 8, Biblia inasema ZAKAYO akasimama akamwambia Bwana, tazama Bwana, nusu ya mali yangu nawapa masikini, nawapa masikini, nusu ya mali zangu nawapa. Unanisikiliza lambalamba? Nusu ya mali zangu, sio mali zangu zote, mpaka nguo zangu za ndani nawapa masikini. Anasema hivi, tazama Bwana, nusu ya mali zangu nawapa. Sio Bwana akasema nachukua nusu ya mali zako ZAKAYO. Anasema tazama, nusu ya mali zangu nawapa maskini. Na ikiwa nilimnyang'anya mtu kwa hila, yani hata vile alivyokuwa navyo vingi havikuwa vya kwake, ikiwa nilimnyang'anya mtu kwa hila, nitamrudishia mara nne. Nusu ya mali yangu nawapa maskini, na ikiwa nimemnyang'anya mtu kitu kwa hila, namrudishia mara nne. Yesu akamwambia, leo wokovu umefika nyumbani humu, kwa sababu huyu naye ni mwana wa Ibrahim. Hilo ndio neno alilotamka Yesu. Rudi kusoma maandiko. Kama Biblia ya Kikongo inasema hivyo, sasa hivi uko Tanzania, inatakiwa utumie ya kwetu ya Tanzania, hiyo niliyokusomea hapo. Sawa lambalamba? Uwe na adabu unapofika kwenye nchi za watu. Kama Biblia ya Kikongo inasema hivyo, sasa nimekuonyesha ya Tanzania ndio inasema hivi. Chagua kurudi kwenu Kongo au unyoke na maandiko. Na ndio maana tunasema hivi, wewe unavyovitoa kwa serikali, unavyovitoa, unavyosema kwamba unatoa sijui huduma za kijamii, unatoa ni kama hongo, ili unapofanya pumba zako hizi usishughulikiwe. Lakini sio kama unatoa eti unadumisha amani, kadumishe kwenu Kongo. Hutoi wewe, yani wewe unachotoa unatoa ni kama rushwa ili usifuatiliwe. Lakini ukifuatiliwa wewe inaonyesha una pumba nyingi, una matakataka mengi, una madudu mengi sana nyuma ya pazia. Hakuna mahali Yesu alitoa fomu. Hakuna mahali Yesu alitoa fomu za kwamba eti fomu Uijaze 300,000 ndo uje unione. Hakuna mahali. Mmeyatoa wapi? Kuzimu kwa baba yenu Shetani ndiko mliko yatoa. Hakuna mahali. Yesu anasema mmepewa bure, toeni bure. Samueli wa kwanza sura ya 12 mstari wa 3 anasema, nami nipo hapa basi, mnishuhudie mbele za Bwana na mbele za masihi wake, nalitwaa ng'ombe wa nani? Au nalitwaa punda wa nani? Au ni nani niliyemdhulumu? Ni nani niliyemwonea? Au kwa mkono wa nani nimepokea rushwa inipofushe macho? Nami nitawarudishia ninyi. Nao wakasema, hukutudhulumu wala hukutuonea wala hukupokea kitu kwa mkono wa mtu awaye yote. Hukupokea kitu kwa mkono wa mtu awaye yote. Hakudai chochote. Kiingilio cha kumwona hakudai chochote. Yeye alikuwa ni nabii wa Israeli yote, yani nabii wa Tanzania yote, na ndiye aliyekuwa kama rais. Hakujilimbikizia mali, hakuwa na magari, hakuwa na utajiri, hakujilimbikizia chochote, na akawa na ujasiri wa kusimama, akawa na confidence ya kusimama. Ni nani anishuhudiaye? Ni nani anishuhudiaye kuwa nilichukua kitu cha mtu yoyote? Nilipokea kutoka kwa nani? Rushwa kutoka kwa nani? Sikiza magwiji hawa, alafu angalia na takataka za leo zinazojiita manabii. We mwenzetu, hivi mi nasema mna Biblia yenu na nyie? Wapi Yesu alitoza kiingilio cha kumuona? Wapi Yesu ambapo alisema kazi ya huduma ni ngumu, kwa hiyo sasa ili kuendesha huduma tunatakiwa tu tuwachaji watu viingilio? Wapi? Ni nani kwenye Biblia hii? Nani kwenye Biblia hii ambaye alimtoza mtu kitu chochote? Alimtoza mtu kitu chochote kwa ajili ya kumuona? Ni nabii gani katika Biblia hii? Ni nabii gani? Hakuna mahali. Yesu ndo mtu ambaye alikuwa anakusanya watu wengi. Kuna wakati walikuwa wanakaa siku tatu. Wanakaa siku tatu, wapogo naye tu. Wapogo naye mpaka kina Petro anasema, Bwana, tazama ni siku ya tatu sasa, upo na hawa watu. Alafu na chakula tumeishiwa. Tumebaki na samaki wawili tu na vipande kadhaa vya mkate. Halafu Yesu anasema kwamba wapeni ninyi chakula. Sio kwamba watozeni chakula, changisheni hela ya chakula ili hawa watu wale na waende zao. Wapeni ninyi chakula. Wewe si nabii? Kiboko ya wachawi. Hata wale wakoma, Yesu hakuwahi weka kiingilio. Wewe lambalamba, sikiliza, hakuwahi weka kiingilio cha kumuonea kiwango chochote. Hakuna mtu ambaye alikwenda kwa Yesu na kiasi chochote cha fedha kwa lengo la kutaka kumuona. Yaani wakati mwingine hatusikii hata aliyepeleka sadaka, hatusikii. Yaani hatusikii hata aliyemtaka kwamba kalete kwa hiki ulichofanyiwa, kalete kiasi cha fedha. Aliwaponya, aliwaambia nendeni mkajionyeshe kwa makuhani wenu. Hakusema kwamba mje kwangu mimi, nendeni sasa mkatafute sadaka ya kushukuru, mje kwangu kushukuru. Hakuna mahali we lambalamba wewe, hakuna mahali, hakuna mahali. Wewe sema tu ni njaa yako. Umeamua kuanzisha huduma, basi umeamua kuanzisha huduma bwana, una huruma na una uchungu na watu. Una uchungu na watu wanaangamia, watu wa Tanzania. Umewacha Wakongo kwenu kule wanakoangamia. Mjini tunajua ni akili, kijijini ni nguvu. Umeona Kongo kule kwa sababu ya vita, hamna naye kuelewa. Kwa umeamua uje Tanzania sasa kuleta ushirikina wako Tanzania huko kukamata wachawi. 300,000 kukuona mtu anatoa 300,000 unasema maskini. Maskini ni maskini tu, hawana kitu. Wanatoa 10,000 10,000. Sasa kama hawana kitu, hizo 10,000 10,000 wanazitoa wapi? Maskini ana 10,000. Maskini. Mimi nasema brother, rudi kwenu Kongo. We rudi kwenu Kongo. Hapa Tanzania, yaani sio tunakuchukia, sisi tunachukia uovu. Tunachukia upumbavu. Wewe ukitaka usichukiwe, hii Biblia isome kama ilivyo. Lakini nje na hapo, brother, wewe rudi kwenu Kongo.
Rudi tu kwenu Kongo. Yesu alikomba hela za ZAKAYO, alikomba hela zote Yesu. We, huyo Yesu gani huyo? Huyo Yesu Mkongo, huyo ni Mkongo huyo. Huyo Mkongo huyo au Yesu mzungu. Unamzungumzia Yesu mzungu aliyeingia Kongo kule, labda ndo akasomba, ambaye anaendelea kuhala kule Kongo, mchawi ambaye anaendelea kuhala kule Kongo na kupuna tu dhahabu tote. Labda Yesu huyo. Labda huyo Yesu. Lakini Yesu kwenye Biblia hakuna mahali alichukua kitu cha mtu yoyote. Huduma yake aliendesha bure siku zote. Waliomuona ni bure siku zote. Na sio wachache. Usiongeze kitu chochote kwenye Biblia wala usipunguze. Usiongeze kitu. Alihudumia watu wengi sana. Watu wengi sana na bure kabisa. Habari za kutuambia kwamba Yesu alikomba hela zote kwa ZAKAYO. Yesu wa Kongo. Wa kwenye Biblia. Na ndio maana tunawaita nyie ni majoka. Mmetoka kuzimu. Mmesacrifice maisha yenu kwa shetani jumla, yani mmeuza nafsi zenu jumla kwa shetani kwa ajili ya kupotoa na kuharibu maandiko, kwa ajili ya kupotoa maandiko na kuwajaza watu sumu za uongo. Si tunyamazie hivi? Sisi tuseme tunyamaze, kizazi kinachokuja kitakutana na nini? Sisi tunyamaze, tukiongea sisi, oh, mnahukumu, mnashinda kwenye mitandao. Nyio, yani hawa wanaoharibu hamuwaoni kuwa wanashinda kwenye mitandao. Hii dunia hii, hiki kizazi kinachokuja, Ukristo utakuwepo kweli? Wakristo wako mitandaoni, msihukumu kwenye mitandao, mfuateni private. Kwani yeye anapoongea hapo amekufuata yeye private? Unapomsikiliza hapo wewe unamsikiliza ofisini? Kwa nini mimi nikamsahihisha ofisini? Yaani mambo mengine unasema ni wenda wazimu. Mtu anaharibu hadharani, halafu unakutana na mijitu inakwambia usihukumu, usije ukahukumiwa. Jitu linatoa matamshi, anasema kwamba nataka mtu aniulie mtu mmoja ambaye ni mchawi. Kuhukumu ni kutoa adhabu. Kuhukumu ni kutoa adhabu. Mtu anatoa adhabu ya kuwaua wachawi, mimi nainuka nakosoa, sijamwadhibu kivyovyote, sijamtolea adhabu yoyote, lakini unakutana na jitu nasema msihukumu. Hiyo wana majoka. Ni nani aliyewadanganya na kuwajaza upuuzi na upumbavu kama huo, kwamba kuhukumu ni kukosoa? Ni nani aliyewajaza hiyo sumu? Huyu lambalamba wenu mchague, mumfuate Kongo au anyoshe kama Biblia ilivyoandikwa, anyooshe, asituletea kwamba Yesu alikuwa yani.
Maskini, my brother, kabla mimi sijaweka gharama ya watu kuniona, maskini alikuwa maskini tu. Msinibebeshe lawama ambazo hazipo. Mimi ninachojua hawa watu hujaga maskini tu kanisani. Matajiri hawaendi kanisani.
Kwa hiyo mnatumia fursa ya umaskini kuwapiga.
Kwa wewe ni maskini sasa unapigwa nini?
Sisi kile kidogo ambacho kunacho unajiona unacho.
Maskini maana yake ni nini? Hauna.
Hauna chochote.
Sasa unapigwa nini kama hauna?
Wakwambia toa kile cha mwisho kabisa ulichonacho, hata kama una buku toa yote.
Mimi ndo niliandika hayo. Imeandikwa hivi: aliyenacho apewe na asiyenacho na kale kadogo akipatikana nako mnyang'anyeni. Wale wanaoangukaga ni hiari yao. Wewe wako unaona mimi nasukuma mtu.
Hapana, unafanya kati hivi naona kama watu wanaenda chini.
Sasa wale wanaotaka kuanguka wanaanguka, ambao hawataki wanabaki.